Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020 21 yote tulikuwa tunajenga mfumo, na leo tunashukuru mfumo umekamilika. Kwa hiyo tunaomba utuzindulie kwa kubonyeza space bar.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amewataka wadau wa asasi za kiraia NGOs kuhakikisha kila taasisi inayoanzishwa inatekeleza wajibu wake kwa kuzingatia malengo yaliyobainishwa wakati wa usajili kwa kuzingatia sheria za nchi. Rais Mwinyi amesema hayo wakati akifungua mkutano wa kwanza wa mwaka wa asasi za kiraia Zanzibar huko katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip iliyopo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume visiwani Zanzibar.
Hakikisheni kila taasisi inayoanzishwa inatekeleza wajibu wake wa kuzingatia malengo yaliyobainishwa wakati wa usajili na kwa kuzingatia sheria za nchi yetu. Vile vile tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma tuliyoyaanzisha yanajumuishwa katika asasi za kiraia vile vile.
Katika hotuba yake hiyo, Rais Mwinyi amesema wasikubali kuona kwamba sifa na malengo mema yaliyopo ya kuanzisha taasisi za kiraia yanatiwa dosari na makundi ya watu wanaojaribu kuanzisha asasi hizo wakiwa na malengo na ajenda za siri au binafsi. Na aliwataka viongozi wa asasi hizo kuwa wabunifu katika kuendesha asasi, wakitambua kwamba kuna changamoto nyingi katika upatikanaji wa nyenzo na rasilimali fedha.
Na kuhimizeni viongozi muwe wabunifu katika kuendesha asasi hizi, mkitambua kwamba kuna changamoto nyingi katika upatikanaji wa nyenzo na rasilimali fedha. Kuweni wepesi wa kuandika maandiko ya miradi katika maeneo muhimu ya maendeleo yetu ambayo wahisani katika nchi mbalimbali wako tayari kuyachangia.
Pamoja na hayo, aliwataka wadau wa asasi za kiraia kuendelea kushirikiana na serikali katika kuimarisha utoaji wa huduma za elimu, afya na maji safi na salama, pamoja na kushirikiana katika kupinga vitendo vya ufisadi, rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, pamoja na udhalilishaji wanawake na watoto.
Asasi za kiraia zina dhima kubwa katika suala la kulinda na kudumisha amani, hasa kwa kuzingatia kuwa utekelezaji wa majukumu yao unawagusa wananchi moja kwa moja. Nyinyi viongozi mnafanya kazi na watu tofauti, wakiwemo wa ngazi za chini kabisa. Tumieni ukaribu wenu huo na watu kuhubiri amani na kujenga umoja na mshikamano katika jamii. Ni vyema vile vile nanyi viongozi wa asasi za kiraia mkawa mnaifahamu mipango mikuu ya maendeleo ya nchi yetu pamoja na vipaumbele vilivyowekwa na serikali. Kwa kufahamu mipango hiyo, inakuwa ni rahisi kushiriki katika utekelezaji wake kwa namna mbalimbali. Ni vyema asasi hizi zikawa mstari wa mbele kushirikiana na serikali katika kuendeleza ajenda ya serikali ya awamu ya 8 ya uchumi wa bluu.
Naye waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Masudi Ali Mohamed, amesema kuwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imeziweka mazingira mazuri asasi za kiraia na kuahidi kwamba wizara anayoongoza itaendelea kutoa msaada wake ili ile dhamira iliyowekwa na asasi hizo iweze kufikiwa.
Tutaendelea kutoa mashirikiano ya dhati kwa asasi za kiraia ili ile dhamira yako njema ya kuziona asasi za kiraia zinafanya kazi zake katika mazingira mazuri inakwenda kutimia.
Be sure to recognize and appreciate the Revolutionary Government of Zanzibar staff and members of the NGO community that organized today's event.
Very much welcome your approach, and that we would like to encourage all parties concerned to keep up with this practice and to deepen the cooperation between NGOs and relevant sector ministries, regional secretariats, local government authorities, and the private sector.
Jitihada hizi zimekuwa zikiendelezwa kwa vitendo, hasa katika awamu yetu hii ambayo tumeona juhudi mbalimbali za kuimarisha uchumi zimekuwa zikifanyika na baadhi ya matunda tumeanza kuyaona. Miongoni mwao ni kuimarika kwa utalii, ambapo idadi ya watalii imekuwa ikiongezeka kadri siku zinavyokwenda. Asasi za kiraia zinaunga mkono kwa dhati juhudi hizi.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilima Ndege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.